Niko hapa kwa ajili, mimi ni mwana Monduli, mimi ni mbio wa maendeleo ya Monduli siku zote, lakini pia niko hapa kwa sababu nadhani mnajua wengi jina langu na nilitajwa kugombea kumrithi Kalanga, kumrithi yule msaliti Karanga, lakini nikashukuru chama cha Chadema kikamteua mgombea mzuri, tumekuja naye Yona Masiaya. Tumekuja kumwombea kura Yona Masiaya kwa sababu ni kijana mzuri mtiifu. Lakini kwenye kusema ya Yona Masiaya lazima nishukuru chama cha Chadema. Ameomba kura kupitia Chadema, walimheshimu, mkampa mkataba wa miaka 5 nyie wananchi wa Monduli na nyie kata Selela, lakini hajamaliza muda wake akakimbia, afu tena anarudi, sijui anakuja kuomba nini. Mimi namwambia akamuombe yule Polepole kule usiku alipokutana, watajuana huko, lakini sio kura tena hapa Monduli. La tatu, mimi Kalanga na Kadogo wale ni marafiki zangu, wale mimi ndio niloshika mkono kuwapeleka kwa mzee. Kwa hiyo siku wanatoa zile hotuba za kujiuzulu, mzee alinipigia simu akanambia, mwanangu, nimewakosea nini? Hawa rafiki zako mna mpango gani nao? Kwa nini mnataka kuniumiza hivi? Kwa kweli naam. Kwa hiyo kwa kweli ilimuuma sana mzee, akaniambia kama nimewakosea angalau mngenipa heshima ya kuja kuniambia maamuzi yenu. Kuhama chama sio tatizo, lakini hizi sababu za kuhama chama mnanisikitisha. Kwa hiyo nikasema lazima mimi nije nielezee. Mi hawa Kalanga na hao wengine mimi nawafahamu vizuri sana, ni marafiki zangu. Wamepoteza muda kwa nafasi mlowapa, wamewakosea sana. Hawa hawastahili heshima yenu tena hata kidogo. Kalanga ni muongo, anasema Monduli inakosa maendeleo kwa sababu yuko Chadema. Sio kweli hata kidogo.